Tuko katika kampeni ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika halmashauri ya mji wa Bunda. Tumeshirikiana na shirika la Kivulini. Nyumba NTOBHU ni mama ambaye ameshindwa kupata watoto. Ni mama inawezekana alikuwa ameolewa akashindwa kupata watoto. Kwa hiyo wakati umri wake anavyoona kwamba unaenda, anaamua kwenda kuoa binti mdogo katika nyumba fulani. Na ni process kabisa kama za ndoa, kwa sababu anaenda anatafuta vijana kama wanne watano, wanachukua ng'ombe wanaziswaga mpaka kwenye ule mji. Wakati huo tayari atakuwa ameshakubaliana kwenye ile familia kwamba anataka kumuoa binti fulani katika ile nyumba. Kwa hiyo anaenda pale anamuoa yule binti, anampeleka nyumbani kwake, yule binti anakuwa ni mke wake halali wa ndoa. Kwa hiyo yule binti sharti atakalokuwa pale ni kwamba amletee watoto, haijalishi ya watoto ameenda kuzaa na nani. Anatafuta mwanaume yeyote anayempenda. Basi na wanaume wengine wakishajua kwamba huyu ni nyumba NTOBHU, basi wanaweza tu wakamtongoza wakijua kwamba wanachotaka wao pale ni mtoto tu. Kwa hiyo yule binti akishapata mimba, akishajifungua, yule mtoto anakuwa wa yule mama. Na yule mtoto hataitwa kwa jina la yule baba ambaye amempa mimba yule binti. Yule mtoto ataitwa kwa jina la yule mama, kama ni RHOBI au Boke, kwa hiyo anaweza akaitwa labda Mariam Boke au Mwita Boke. Ndio maana unakuta kuna jamii nyingine ya Kikurya unakuta mtoto anaitwa Mwita Boke. Kwa hiyo wewe ujue kwamba ni mtoto ambaye ni wa nyumba NTOBHU, kwa sababu jina ni la mwanamke, ni la yule mama. Kwa hiyo unakuta kwamba yule mama anakuwa anamlea yule binti kama mke wake kabisa na ana wivu naye kabisa. Lakini yule mama pia anaweza akamchoka yule mwanamke, kama vile ndoa tu za kawaida kwamba mme na mke wamechokana labda kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo unakuta mwanamke yule sasa ambaye ni yule mama anaweza akamfukuza yule mwanamke ambaye amemuoa yule binti, au akisharidhika kwamba nilikuwa nataka watoto watatu kwa huyu binti, basi anaweza akamfukuza yule binti na akarudi kwao, au akaendelea maisha mengine ya kawaida kwa sababu tayari alikuwa ameshaolewa. Kwa hiyo tunaona kwamba madhara makubwa kwa huyu binti anayoyapata ni kwamba kwanza gonjwa la ukimwi, kwa sababu yeye anatembea tu kwa mwanamume yoyote ile, yeye anachotaka tu ni kuleta mtoto kwa yule mama. Kwa hiyo maambukizi ya ukimwi kwake anakuwa ni rahisi kwa sababu anakuwa hana chaguo. Lakini kitu kingine ni kwamba na yeye yule binti alikuwa anatarajia kupata mume mwenza, kama yani binti mume ambaye na yeye angekuwa ni mume wake. Lakini unakuta sasa kwa labda shinikizo hata la wazazi wamemwambia nenda kwa yule mama, kwa hiyo anakuwa ameenda. Kwa hiyo ni hasara ambayo binti anakuwa ameipoteza, anakuwa hajaolewa na mwanaume na wala hajaweza kupata ile handling ya mwanaume kama mume. Kwa hiyo amelelewa tu na mwanamke. Kwa hiyo ustawi wa jamii inachukua hatua dhidi ya yule mama. Lakini wakati mwingine unakuta ni ngumu kidogo kwa sababu ni mila na desturi. Kwa hiyo kwenye mila na desturi kidogo huwa kuna ugumu. Ila tunachoshukuru ni kwamba katika mkoa wetu wa Mara sasa hivi watoto wa kike wameelimika. Sasa hivi nyumba NTOBHU zinaenda zinapungua kwa sababu watoto wa kike hawataki tena kuolewa nyumba NTOBHU, na wenyewe wanataka kuolewa na wanaume kwa ndoa kama zilivyo ndoa nyingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.